Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa. Ripoti ya UNICEF imebaini kuwa nchi nyingi duniani hazina takwimu kuhusu watoto. Usawa wa jinsia kubadili mtazamo wa watu katika Umoja wa Mataifa, na wanawake wakiwezeshwa wanaweza, lasema shirika la Umoja wa Mataifa la wanawake UN Women. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman na tuanze habari zetu. Mamilioni ya watoto wanaishi katika nchi ambazo takwimu kuhusu watoto hazipo na shida kupatikana na hivyo kuweka mustakabali wao mashakani, imesema ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Taarifa zaidi anazo Flora Nducha.
Ikipatiwa jina la maendeleo ya watoto katika zama za malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ripoti inaonya kuwa watoto milioni 650 wanaishi kwenye maeneo ambayo theluthi mbili za malengo hayo itakuwa ndoto kutekelezwa bila hatua mpya za kuchagiza. Maeneo yaliyoangaziwa ni afya, kujifunza, ulinzi dhidi ya ukatili na ghasia, mazingira salama na fursa sawa. Mkurugenzi wa takwimu wa UNICEF Lawrence Shadi amesema ni lazima dunia iangaze upya azma yake ya kufanikisha SDGs kwa kutangaza upya ahadi ya vigezo vya kupima. Iwapo hili halitazingatiwa, kati ya sasa na mwaka 2030 watoto watakuwa hatarini zaidi, ambapo milioni 31 wanaweza kudumaa kutokana na ukosefu wa lishe bora. Bwana Shadi amesema ingawa serikali zina wajibu wa kuandaa takwimu na vigezo vya kupima mafanikio ya SDGs, bado jamii ya kimataifa ina wajibu wa kushirikiana nazo ili kuhakikisha vigezo vinafikiwa.
Kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo kila mwaka huwa Machi 8, mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa yamekuwa yakipiga debe kuhakikisha mwanamke na msichana wanajumuisha katika ajenda zao, na hususan shirika la Umoja wa Mataifa linalohusiana na masuala ya wanawake UN Women. Tuelekee nchini Tanzania ambako afisa habari wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa nchini Tanzania UNIC Stella Vuzo aliongea na Mahjabeen Lakhia, mkurugenzi wa idara ya UN Women Tanzania yenye lengo la kuwezesha wanawake kiuchumi Tanzania. Karibu.
Mpaka sasa hivi unaweza ukaelezea labda Umoja wa Mataifa kupitia shirika la wanawake limeweza kunufaika au kuwafikia wanawake wa aina gani nchini Tanzania na imekuwa na miradi ya aina gani katika nchi hii?
UN Women haswa tunahusika na wanawake ambayo wako vijijini. Na tuna kwa kutokana na utafiti ambaye tunayo hapo Tanzania, kupitia utafiti takwimu za serikali na pia za UN, tunaona kwa wanawake wengi wako wanafanya kazi kwenye sekta ya kilimo, na idadi kubwa ya wanawake wanafanya kazi bila malipo kama wasaidizi shambani. Kwa hivyo sisi tunataka wanawake waweze kuongeza vipato vyao kama mkulima na pia mfanyabiashara. Kwa hivyo tuna kupitia masharti za serikali tunasaidia wanawake kupata ardhi, kupata elimu ya kilimo ili waweze kuzalisha mengi kwenye shamba zao, na pia waweze kupata huduma za fedha ili waweze kuboresha ile ambayo wanayo na wanaweza kupeleka bidhaa kwenye soko.
Punde tunakuletea habari kutoka mashinani. Tunakwenda nchini Tanzania, tunakutana na mkuu wa shule ya sekondari Weruweru. Karibu.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman.
Tukiwa bado katika shamra shamra siku ya wanawake duniani ambayo ni Machi 8 mwezi huu, viongozi waandamizi wa wanawake kwenye Umoja wa Mataifa makao makuu wametathmini ushirikishwaji wa wanawake katika harakati za maendeleo duniani. Siraji Kalyango na taarifa kamili.
Kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi huu, viongozi waandamizi wanawake kwenye Umoja wa Mataifa wametathmini ushirikishwaji wa mwanamke katika harakati za maendeleo duniani. Miongoni mwa viongozi hao ni Catherine Poland, msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya menejimenti, ambaye amesema msingi wa umuhimu wa kushirikisha wanawake kwenye uongozi bila ubaguzi.
Women are half of the world's population.
Wanawake kwa sasa ni nusu ya idadi ya watu wote duniani.
So in the UN and its work around the world, think what a huge omission it would be, if we were not champions of women's rights being part of equality and what the UN stands for.
Vivyo hivyo hapa UN na katika kazi zake duniani kote. Fikiria ingalikuwaje harakati za kusongesha haki za wanawake zisingalikuwa sehemu ya usawa na kile ambacho UN inasimamia.
Naye naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed amesema hatua ya Umoja wa Mataifa kusimamia kidete haki za mwanamke zinabadili mwelekeo.
That's really going to be about power relations.
Bila shaka itahusu uhusiano wa madaraka, na hii itabadili jinsi watu wanafikiria na kufanya kazi na UN.
That's going to change the way people think and do business in the UN, whether it's from management or its programs or it's how we relate relations.
Iwe ni kuanzia kwenye menejimenti au miradi yake au jinsi tunavyohusiana na kile kinachofanyika mashinani.
That's going to change the way people think and do business in the UN, whether it's from management or its programs or it's how we relate to what happens on the ground.
Umoja wa Mataifa chini ya uongozi wa Katibu Mkuu Antonio Guterres umejiwekea lengo la kufikia asilimia 50 ya ajira kati ya wanaume na wanawake ndani ya chombo hicho katika ngazi zote.
Na sasa umejia wakati wa habari kutoka mashinani. Twende nchini Tanzania kupata taswira ya elimu bora kwa watoto nchini humo. Karibu.
Okay, mimi kama mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Weruweru, katika malengo 17 ya dunia ambayo yamewekwa na ambayo yanatarajiwa mpaka inapofika mwaka 2030 yawe yametekelezeka, mimi nimechagua lengo hili namba 4 la elimu bora. Kwa kweli tunahitaji kutoa elimu bora. Tunapotoa elimu bora kwa vijana hawa, ndio vijana ambao tunawategemea, ambao ndio watakaoweza wao kuweza kuendeleza au kuelezea ulimwengu, kwa sababu unapomwelimisha kijana ni kwamba unakuwa umeelimisha ulimwengu. Kwa hiyo kwa kuchagua kuja katika shule ya sekondari Weruweru, kwa kweli elimu bora ni muhimu sana. Elimu bora inaenda kwenye mambo mengi. Elimu bora inahitaji majengo bora. Elimu bora inahitaji vitabu vya kutosha. Elimu bora inahitaji mazingira mazuri kwa walimu. Elimu bora inahitaji mazingira mazuri kwa wanafunzi. Kwa hiyo tunapozungumzia elimu bora ni neno ambalo ni kubwa. Ili iweze kupata elimu bora, vyote hivi lazima viweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tunategemea inapofika mwaka 2030 kweli tutakuwa tumeweza kutoa elimu bora na tutakuwa na Tanzania yenye watoto au watu waliopata elimu bora kwa maendeleo ya ulimwengu kwa ujumla.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mashinani, ndivyo nahitimisha habari za Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Tuungane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kutoka habari za Umoja wa Mataifa jijini New York, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.